Leo tu ndio ilikuwa the last day ya KK mwenyewe comedian ambaye pia tu aliweza kufariki siku chache zilizopita, na leo tu ndo alikuwa anazikwa nyumbani kwao kule Kiambu, na baadhi tu ya content creators marafiki zake wa karibu na pia comedians hapa nchini Kenya tu walikuwa tu wameweza kufika ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza kumsindikiza safari yake ya mwisho. KK Comedian ambaye pia alikuwa tu mmoja wa comedians ambao pia waliweza kufanya kazi kwa karibu sana na demwafacebook ambaye pia walishai kuweza kufanya skit pamoja na watu wengi tu zaidi ambao pia waliweza kufika pale ili kuweza kumpatia send off ya mwisho. Mmoja tu aliyekuwa comedian ambaye pia alikuwa anakuja vizuri sana, KK Comedian ama KK mwenyewe ambaye pia aliweza kujulikana kwa kufanya skits za former President Rigathi Gachagua ambaye pia aliweza tu kuweza pia kutuma condolences za kwake, lakini watu wengi tu zaidi waliweza kumcriticize wakisema tu ya kwamba hakuweza kumsaidia akiwa hai, wakati ambao pia alikuwa na opportunity ya kuweza kumsaidia wakati ambao pia alikuwa deputy president, lakini akangoja the last minute wakati ambao pia ameweza kufariki and anajaribu tu kuweza kumidentify, lakini tu hivi leo tu ilikuwa safari yake ya mwisho, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wameendelea kutoa maoni mbalimbali pale katika social media, pia ikiwemo tu Rais ambaye pia aliweza kutuma pole ya kwake, ambaye pia aliweza contribute 1 million ambayo pia aliweza kutuma nayo Itumbi ambaye pia aliweza kufika pale na kuweza kuwa heckled, lakini familia yake tu ikasema kwamba imeweza kuhakikisha tu ya kwamba kila kitu tu kimeweza kwenda vizuri kwa safari ya mwisho ya KK Comedian ambaye pia alikuwa tu anazikwa hivi leo na ameweza kupumzishwa kule Kiambu, na ni issue ambayo pia tunasema katika Udaku 254 pole sana kwa familia ya KK Comedian ana pia tu mashabiki zake ambaye pia alikuwa tu ameweza ku wa promise in future but maybe angeweza kuwa kitu kubwa zaidi, lakini at the end of the day sometimes tu mpangilio inakuwa ngumu zaidi kuweza kujua kitu gani kitaweza kuhappen kesho. Na tunasema tu RIP kwa mmoja wa upcoming comedian hapa nchini Kenya, KK mwenyewe comedian, asafiri tu salama kutoka hapa Udaku 254.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.